Itakuwa ni siku ya kukumbukwa zaidi na wadau wa sanaa ya muziki wa Bongo Flava na hata ambao sio wadau wa sanaa, baada ya mwanadada Shilole kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuweza kuposti pics ambazo zinaonyesha akiwa katika muonekano usiokuwa mzuri zaidi baada ya kuweza kupokea kipigo kutokea kwa mumewe Uchebe, wanamuita Ashraf, katika sehemu ya kile ambacho amekipost kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kufikia hatua ya kuweza kuomba radhi jamii ya Kitanzania kwa sababu aliaminisha kwamba ndoa yake ilikuwa haina matatizo, lakini ndoa yake ilikuwa na tatizo kubwa zaidi kwa mujibu wa taarifa ambayo yeye alikuwa ameizungumza kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Na ni rasmi kupitia kwenye ukurasa wa Instagram katika chapisho ambalo Shilole amelipost kupitia kwenye ukurasa wake, amethibitisha kuweza kufikia mwisho katika swala la ndoa na kuiomba jamii kuanzia sasa hivi anaomba asitambulike kama mke wa Uchebe, ila yeye ni mama aliyeamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama wa furaha yake. Na wakati anahangaikia mambo yake ya ndoa, posti hapo ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema anaomba ikatumike kwa kuwakumbusha wanawake kuvunja ukimya, kupinga ukatili, kwa sababu atakuja kuuliwa bila sababu. Umekuwa ni ujumbe mrefu sana kutokea kwa Shishi Trump Shilole kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Takuja nikwambie baadaye posti za mastaa mbalimbali ambao wameweza kuungana na Shilole katika eneo la kuweza kumpa pole kuhusiana na mazingira hayo. Lakini story ambayo unapaswa kuweza kuifahamu sasa hivi, waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuchapisha posti kwenye Instagram account yake na kuandika, amesema kama anashangazwa hivi na kitendo cha Uchebe kufikia hatua ya kuweza kumpiga Shilole kwenye kiwango kile hadi kufikia hatua hiyo. Waziri Kigwangalla anasema amefanya nini kinachostahili kipigo chote hiki? Hivi mwanaume ukishampiga hivi mkewe utaweza kumwambia tena nakupenda na kumuita tena honey, love, wala wala na kadhalika? Unavyompiga hivi unakuwa umempeleka wapi upendo, huruma, ubinadamu na wanaume wako? Hakuna kosa linaloweza kuhalalisha kipigo kwa mkeo cha maana au cha namna hii. Hakuna. Labda kama utuambie kwamba aliyetoa kipigo hiki ana nia mojawapo ya ugonjwa wa akili na amesahau kunywa dawa zake siku hiyo, si vingine. Wanaume tuna wajibu wa kuwapenda, kuwahurumia na kuwahudumia wake zetu. Tutimize wajibu wetu huu, si vinginevyo. Kama unaona mwanamke amekushinda, zungumza kumwacha na ama kumrudisha kwao ama kumruhusu aondoke, lakini sio kumpiga. Balozi wa wanawake Dr. Hamisi Kigwangalla ameandika hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Waziri wa afya, of course tunafahamu pia Dr. Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Ummy Mwalimu pia kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Shilole ameenda kucomment akitoa tamko pengine la kwake yeye kama waziri wa afya, lakini watu wakajaribu kulipokea pia kama tamko la serikali katika sehemu ya kile ambacho amekiposti Mheshimiwa Ummy Mwalimu kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Shilole. Anasema pole sana official Shilole, hongera kwa ujasiri wa kutokaa kimya dhidi ya vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake. Tuvunje ukimya, ukatili dhidi ya wanawake haukubaliki. Ameposti hivyo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Shilole katika sehemu ya kile ambacho ameweza kukiposti katika siku ya leo. Mastaa mbalimbali wameweza kuja kutoa comment zao kwenye Instagram account ya Shilole, na star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Rosa Ree amesema Shilole, da, umenitoa machozi, wewe ni mwanamke mzuri, mrembo, mwenye akili na mpambanaji. Mwanaume yeyote anatakiwa kujua kwamba ana bahati kubwa sana hata kuwepo katika chumba kimoja na wewe. Haustahili mwanaume asiyejua thamani yako. Pole sana dada yangu, Mwenyezi Mungu akutie nguvu kwenye hili, pole sana. Wolper Stylish ameweka emoji za kulia akionekana kuumizwa sana. Mkurugenzi na mwenyekiti wa makampuni ya Mohammed Enterprises na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba Mohamed Dewji pia amekuja kwenye comment section na kusema pole sana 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 da Shilole, you don't deserve this at all. Mwenyezi Mungu akusimamie. Bernard Paulo, I am Ben Paul kupitia kwenye ukurasa wa Instagram na kwenye comment section kwa Shilole anasema ah, my sister, pole sana, Mwenyezi Mungu akulinde, wewe ni kiongozi wetu na kuombea uwe imara. Elizabeth Michael Lulu, pole sana sister wangu, Mungu akupitishe katika hili. Kajala Frida anasema da, mdogo wangu pole sana kwenye hiko ambacho kimeweza kuwa posted. Nay True Boy TZ kwenye Instagram anasema da, pole sana dada yangu.
Aika na Vikenzo, pole sana. Auntie Ezekiel, pole my love. Rose Ndauka anasema pole sana mama, Mungu akutie nguvu akusimamie, inauma sana Shilole. Mario_TZ ameonekana kushukuru. Juma_Jux anasema da ese pole sana Shish. Official Batul Actress anasema jamani jamani jamani, pole Shishi na hongera kwa ujasiri ulioupata leo, nimeumia jamani. E Mungu. Official Shilole say no to violence. SJ Salama Jabir anasema da take heart shida, pole sana Zuena, kuwa imara ndo kila kitu kwa sasa, Allah akusimamie wewe na familia yako. Imekuwa ni post ama comment kwenye Instagram. Maua Sama pia kuwa mbali, Mungu wangu pole sana my sister, Allah akusimamie. Of course mastaa mbalimbali wameweza kupost kwenye Instagram. Bill Nass amekuja pia anasema da pole sana dada yangu Official Shilole. Ruby anasema pole mama, pole sana. Tushukuru Mungu, kuna muda mapenzi hayashauriki kwa maneno bali vitendo. Muda mwingine Mungu anakuambia kabisa toka ulipotoka, ulipo hatuwezi, kwa kuwa sio rahisi, mapenzi upovu, ila kuna namna Mungu anaruhusu ili tujifunze na hata tusirudie, maana mtu mzima kurudia kosa ni ujinga. Pole da Shishi, pole simama, usiumbe, usikate tamaa, usichoke, don't take it, you just focus kwenye maisha yako, si imara. Naamini wewe ni shujaa ulipotoka na ulipo ni Mungu, na hata unapoelekea atabaki kwa Mungu. Tuendelee kujifunza kupitia makosa, changamoto na kupenda da Shilole. Mina Ali, mtangazaji wa Clouds FM, anasema Shishi, Allah akusimamie, akuepushe salama kwenye haya dada yangu, nakupenda sana, thank you for speaking out. Esha Buheti, Mungu Baba, pole sana, wekeza nguvu zako kwenye kazi yako, kwingine subira kudra Allah. Ge Habib kutoka Clouds Media, Castro Dixon pia Stan Bakora, Kamanda Mzee Mkavu, Test Chocolate, The Best Feti, wote hawa. Sudi Brown anasema Shishi, naona ufute hizi picha maana kila nikiangalia machozi yananichuruzika. Nimekumbuka siku ile ya ndoa yenu mlivyokuwa mmefurahi wenyewe na wageni waalikwa. Nakumbuka nilikuja bila kadi ya mwaliko. Maskini wewe, napenda kuona good moment zaidi kuliko haya majanga. Uchebe anakosea tena, amekosea sana. Shishi basi futa picha hizi. Faraja Nyalandu anasema Jesus Christ, na kupigia kipenzi, pole sana. Zari the Boss Lady anasema pokea simu mam. Ni kama Zari ameonekana kutofurahishwa na kushangazwa zaidi na tukio ambalo linaonekana hapa katika mazingira ya Shilole na kufikia hatua ya kuweza kumpigia simu Shilole, na Shilole inaonekana kama ameshindwa kuweza kupokea simu yake ya mama wa watoto wawili wa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Zari the Boss Lady, ambaye anaonekana kuweza kumpigia Shishi Trump Shilole kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kwa bahati mbaya inaonekana hajaweza kufanikiwa kuweza kupokea simu. Feza Kesi anasema pole sana my dear, na asante kwa ujasiri wako. It is not easy for woman to speak up. Tunabeba na kuvumilia mengi sana, lakini enough is enough. Allah akusimamie wewe na watoto wako, sisi wewe ni wa thamani sana. This too shall pass. G nako wara wara, pole sana dada angu da. Umi Mwalimu, kama ambavyo nimekuambia mwanzoni. Flaviana Matata anasema pole sana dia na asante kuwa jasiri kutushirikisha hili, maana itasaidia wanawake wengi wanaopitisha maisha kama haya, lakini pia labda itasaidia kukomesha ukatili kama huu. Much love. Zola 255 The Real Feed Q Faridi Kubanda anasema pole sana sister, wish you all a quick recovery. Diva the Boss down Official Shilole wangu pole sana, I say I am in tears. Of course imekuwa ni post ama comment za mastaa wengi sana ambao wameonekana kuweza comment katika ukurasa wa Instagram wa Shilole wakionekana kusikitishwa na tukio ambalo Uchebe ameweza kulifanya kumhusisha Shilole kupitia kwenye ukurasa wa Instagram katika mazingira ambayo yanaonekana kwamba wanatufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube. Maufunde anasema pole Shilole, hata kama una makosa lakini kwa kupigwa hivi jamaa kibao kinamgeukia yeye, huwezi kujitetea kitu akaelewa aise, mpenzi wako tena mke kabisa unampiga kiasi hiki, kuona tofauti gani na kipigo unachopewa wewe mwizi sasa. Anasema halafu wanawake wa aina hiyo yako ni moja kweli. Anasema 1 in a thousand, uko full package, mtu anashindaje kutambua thamani yako? Pole sana Shishi, ila mwisho wa siku refa wewe uendelee au iwe mwisho, maana mambo ya mapenzi sio ya kuvalia njuga, ila kwa hatua ya kutushirikisha wadau naamini umekinai. Nasema tena pole dada yangu Zuena, Mungu akutie nguvu katika nyakati hizi ngumu kwako, na pasina shaka Mwenyezi Mungu atakusimamia zaidi katika kuweza kukutoa katika magumu ambayo wewe ulikuwa ukiyafuatilia zaidi. Perfect Crispy ni mtangazaji wa XXL Clouds FM. Pole sana Shishi, Mungu atakusimamia.
Katika mazingira ambayo yameweza kuzungumzwa akimhusisha Shilole all the way kutoka Dar es Salaam. Dina Marius anasema da, afadhali umeamua kuwa inatosha sasa, maana kesho atakuvizia usingizini akupige shoka, ila kichwa mwanaume anayempiga mwanamke namchukia sana. Ameandika hivyo wa kuitwa Dina Marius, mtangazaji wa kipindi cha Uhondo kutoka EFM Dar es Salaam. Zimekuwa ni comment nyingi za mastaa mbalimbali, zimekuwa ni posti za mastaa mbalimbali wakionekana kusikitishwa na tukio la Shishi Baby Shilole kuweza kufikia hatua ya kupigwa na Uchebe hadi kufikia hatua ya namna ambavyo unamtizama hapo kupitia kwenye YouTube channel yetu. Though Zari the Boss Lady amempigia simu na simu hakuishika, lakini mheshimiwa waziri ameelekeza kuweza kuchukuliwa hatua pengine za kisheria zaidi, na ni dhahiri shahir pengine Uchebe aweze kuchukuliwa hatua za kisheria katika mazingira ambayo yanaonekana katika namna moja ama nyingine. Yo, mimi naitwa Mpapuki, una nini cha comment, una nini cha kutoa kwenye ujumbe wako kuhusiana na hili tukio? Naomba niachie comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.